Mwanamichezo, karibu ni kualike tena katika kipindi chetu hiki cha Sports Academy ambacho kinarushwa moja kwa moja na kituo hiki cha TUSTV ambacho kinapatikana hapa mtaa wa Ugweno, Tandika, jijini Dar es Salaam. Kubwa ni kwamba leo tunaangazia michezo na hasa mazoezi ya timu hii ambayo yanafanyika hapa katika uwanja wa shule ya Muungano maarufu Temeke Boy uliopo kata 14 karibu kabisa na msikiti wa Tungi Temeke.
Mbona uwanja ule mpatana, mbona huu kote kote.
Nikualike mwanamichezo, tuwe pamoja tuweze kujua ni kitu gani kinachofanyika na aina gani ama rika gani la vijana ambao wanapaswa kujiunga na timu hii na kuja kushiriki nao mazoezi kwa pamoja.
Mbona twende. Sasa mgoli nani?
Mwalimu wa vijana chini ya miaka 5, miaka 7, miaka 10, 12 na 15 atabainisha nini wanachokifanya katika mazoezi yao na malengo yao pia atayaweka bayana ili tuweze kujua.
Wewe wapi kwa pia hapo wewe. Sasa unasimama.
Karibu mwanamichezo katika kipindi chetu hiki cha TUSTV Academy ambacho kinaruka moja kwa moja kutoka hapa mtaa wa Ugweno kwenda kwa jina la Tandika United au TUSTV.
Kubwa, tumsikilize mwalimu.
Hapa nipo katika uwanja wa mazoezi wa klabu hii ya timu ya Tandika United Sports Club ambayo kwa kweli tunaweza tukasema kwa upande mwingine tu, ni timu ama klabu ambayo tayari imeingia kwenye sayari ya mchezo huu wa mpira wa miguu. Lakini mimi nisiwe mzungumzaji zaidi na nikamaliza uhondo kwa sababu nipo uwanjani na kila kitu kinaonekana. Kama walivyosema wanamichezo, mpira hauchezwi mdomoni bali ni uwanjani na kuonekana kwa kila mtu. Hapa nipo na kocha wa timu ya vijana ama watoto wenye umri mdogo kwa maana kuanzia miaka 5 kwenda mpaka 15, ambaye atajitambulisha majina yake na kisha ataelezea nini anachokifanya na malengo yao ama malengo ya timu hii ni nini. Karibu.
Mimi naitwa Athumani Pazi Mlawa, ni mwalimu wa vijana Tandika United. Na tunaandaa vijana ili mwakani wacheze mpira timu na yote kwa kubwa na timu ya taifa wacheze.
Naam. Mnawaandaa vijana waje washiriki mashindano mbalimbali hapo baadaye. Tunapozungumzia Tandika United tunazungumzia timu, klabu ama ni kitu gani?
Kituo cha vijana,
Kituo cha vijana ambacho kinakuza vipaji.
vipaji.
Hebu tupe historia ya hii timu.
Hii timu ina historia kwa sababu mpaka wakubwa wao washacheza mpaka FA juzi kati hapa, tunaenda bio na Prison.
Ndio.
Lakini tukapata baada ya kufunga goli 4-2.
4-2. Kabla hatujaendelea huku, hii Tandika United ya wakubwa inashiriki mashindano gani ama inashiriki
Hii inashiriki ligi daraja ya tatu.
ligi daraja la tatu? Kwa hiyo wachezaji wa ligi daraja la tatu wameenda kupambana na Tanzania Prison ambao ni wakomavu katika mashindano mbalimbali ya ligi na kadhalika.
Ndio.
Aha. Baada ya mchezo huo, labda kwa mtizamo wewe kama mwalimu ulionaje ama hali ya mchezo ilikuwaje?
Hali ya mchezo wale wametuleta fitina nyingi sababu mpaka mechi ya kwanza tumetoka draw bila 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 kufungana bila bila. Mechi ya pili tunaanza tukuingia tu tukafunga goli moja. Wanangu wakatulia tukacheza, mtu akaambia jiangushe, wakapata penalti. Goli la pili. Tukapata la kwanza, tukapata la pili. Akapata goli la tatu, akapata penalti goli la nne. Ikaambiwa mchezo umesha goli 4-2.
Kwa hiyo mkawa mmefungwa magoli 4-2.
Kwa mbili.
Unazungumziaje hasa kwa muonekano ama kwa kazi ambayo vijana hawa wadogo waliifanya? Je, labda unawazungumziaje kwa upande wa mashabiki wa soka hapa nchini? Ni kwamba waamini vijana wadogo ama waendelee?
Na zile type ambazo tunazizungumzia kwamba type kubwa kubwa zile.
Yaani kwa sasa hivi bora uamini vijana ndio wachezaji sawa. Sasa vijana ndio sababu wenyewe wanasema hatu sio kutufunga goli 4 kweli, hatuamini macho yetu, kwani tufunga 4 kwa tufunga goli 10, lakini ametufunga goli 2 ambaye hizi 4 kwa 2 hizi hatujalizika. Sasa inaona bado kama vile wamebebwa. Sasa sisi tunaweza kufunga wao zaidi ya hizo goli zao, kutufunga sisi. Lakini waona kutokana kwa pia ndio umesema tuka goli 4 kwa 2, wenyewe sasa walisema kama wataka wakija waje hapa wachezaji nyuma waweze mafanya aina gani walituoni mpaka tufunga 4 kwa 2, hatuamini macho yetu. Tukaambia mpira ni mazoezi ndio ya kawaida tu, lakini walikuwa hawaamini kwa nini ufunga 4-2. Wajua tufunga goli 10, goli 8, lakini 4 kwa 2.
Asante, tushukuru kwa matokeo hayo ya kufungwa magoli machache na timu kubwa kama Tanzania Prisons. Turudi uwanja wa michezo, uwanja wa mazoezi, uwanja wa Tandika United maarufu uwanja unaitwa uwanja wa shule ya Muungano, ukipenda uite uwanja wa Temeke Boy, ambao upo hapa jirani kabisa na msikiti wa Tungi. Uwanja huu una historia pana, msikilizaji na mtizamaji wa TUSTV, ni kwamba uwanja umetoa wachezaji wengi ambao wanacheza ligi kuu na wengine tayari wamesha staafu kucheza. Tunarejea katika kuangalia namna uwanja unavyokuza vipaji. Tukiwazungumzia akina Deogratius Munisi Dida wametokea katika uwanja huu na wachezaji wengi tu wametokea wanaojua uwanja huu. Kwa vipaji umeweza kufanya kweli, na sasa bado makocha kama hawa na timu kama hizi hapa tunavyozishuhudia za watoto zinaendelea kufanya vizuri pia. Mwalimu, turudi katika michezo ama mazoezi ya timu yetu kwa namna ambayo ulivyozungumza tunakuza vipaji. Hapa tunaona vijana hawa wanafanya mazoezi na umesema kwamba ni maandalizi ya kukuza vipaji. Labda hao watoto kuna mashindano yoyote ambayo mmewafanyia utaratibu wa kucheza ili kujiendeleza, kukomaza?
Hapa nadhani katika mwezi huu katika tarehe zinazofuata tuna ligi tujitandika Batini. Tuna ligi tushenge tujitandika watu ratiba wakasaili tucheze. Tuna ligi Tandika Batini katika ianze katika mwezi huu tarehe zilizokwenda hizi. Katika tarehe 20 kuendelea ligi inaanza.
Mashindano yako chini ya
Chini ya umri wa miaka 15 kushuka chini.
kushuka chini, yanaandaliwa na nani?
Watu wa Tefa wametandika pale.
Chama cha soka.
Cha Tefa.
Aha. Kwa hiyo una uhakika vijana wao wanaweza wakaenda wakafanya vizuri
Uhakika upo na zaidi tunachukua vile vile.
na zawadi mnachukua. Labda tangia mwanzishe hii timu mmeshashiriki mashindano mara ngapi na zawadi mmechukua mara ngapi?
Mashindano kama 15 ashacheza kama mara 3 mara 4 ashachukua.
Mmeshachukua zawadi mara 4. Unamaanisha zawadi kwa maana ya
Tuchukua mipira, soksi,
mkiwa mabingwa ama
chukua mabingwa.
mmekuwa mabingwa wa wilaya
Mabingwa ya Temeke.
anda ipi?
Under 15.
Under 15. Sawa. Ni wachezaji wangapi ambao unao kwenye klabu yako hii ya watoto? Una wachezaji wangapi?
Na watu wachezaji kama 40 na kuna kidogo kutokana na kila msafiri likizo kidogo msafiri kutoka kwa na bibi zao babu zao. Kwa akirudi tunakuwa tunajia programu hiyo hiyo.
Kwa hiyo mtaendelea na programu. Basi mimi nikushukuru.
Na asante.
Aya, asante sana. Naam, ni mwalimu wa mchezo huu wa mpira wa miguu ambaye anadili na kitengo cha watoto kama alivyotabanisha hapa kwamba miaka 15, miaka 12, miaka 5 na kadhalika.
Sawa. Athumani Pazi Mlawa.
Athumani Pazi Mlawa ni kocha wa vijana Tandika United Sports Club.
Mlawa.
Asante, tuwe pamoja.